Tembelea katika uwanja huo waliibuka na ushindi wa bao 1-0 na Mwadui wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa katika nafasi ya 17 kwenye msimamo wakiwa na alama 10 tu, wakati Yanga wao ndio vinara wana jumla ya alama 34. Sasa hiyo ni michezo mitatu ambayo itapigwa hapo kesho. Focus ya watu wengi zaidi ipo katika mchezo ambao Yanga watakuwa wanacheza dhidi ya Mwadui. Kumbuka Yanga pia hawajawa na mwenendo auli wa kufurahisha, japokuwa wamekuwa wanapata matokeo, kwa sababu katika michezo yao mitano ya mwisho wamepata ushindi katika michezo miwili na kidogo mambo yalikuwa tofauti kutokana na performance ya timu, ilikuwa inazungumzwa mambo mengi sana. Sasa kuelekea mchezo wa hapo kesho, mwenzetu Sports Red Zainab Rajab amezungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, atujuze hasa kuhusiana na hali ya kikosi jinsi ambavyo ilivyo kuelekea mchezo wa hapo kesho.
Tuna product nyingi ambazo zinaingia ikiwemo hayo madera, zikiwemo jezi hizo kajo.
Yes, huyo ni Hassan Bumbuli, lakini ilikuwa sio taarifa kuhusiana na mchezo wa hapo kesho, na taarifa ya hali ya kikosi jinsi
Hamu ipenye taarifa yake, kwa hiyo anafanya vurugu za makusudi.
za makusudi anatanguliza kwenye taarifa inayosubiriwa na wengi zaidi.
Naam.
Taarifa kuhusiana na mchezo ni hii hapa.
Hali ya kikosi ni njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wameingia jana jioni hapa Shinyanga, na jana jioni hiyo kidogo walifanya mazoezi ya kuweka mwili sawa baada ya safari ndefu ya kuzunguka na ndege kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, alafu Mwanza, unaona. Kwa hiyo jioni mazoezi ya kikanuni yamefanyika kwenye uwanja wa CCM Kambarage ambapo ndio mchezo utakapofanyika. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri, tumejiandaa vizuri kuendelea kukusanya pointi tatu, na tunafahamu kwamba Mwadui ni wazuri, lakini mara nyingi sana tunacheza na timu ambazo ni nzuri, na sisi hatuangalii wao wana matokeo gani au wanashika nafasi gani. Sisi zaidi tunajiangalia sisi na nafasi yetu na kile tunachokihitaji kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu.
Labda kuelekea katika mchezo huo, mwalimu anawazungumziaje Mwadui FC?
Anawazungumzia kwamba ni timu nzuri, lakini zaidi mwalimu hawezi kuwazungumzia Mwadui, anawazungumzia zaidi Yanga, vijana wake, kuwasisitiza namna ya kucheza, na anawazungumzia vijana wake kwa uzuri, ubora waliokuwa nao, kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, kwa sababu akiwa anawazungumzia Mwadui maana yake zaidi tu ya kwamba nawaheshimu na ni opponent wazuri, maana yake akianza kuwazungumzia yeye atakuwa mzungumzaji wa Mwadui.
Na labda kuelekea katika kikosi hicho mtawakosa wachezaji wangapi?
Karinyo yake ambaye amebaki Dar es Salaam, tumekuja na kikosi cha wachezaji 24, 23 watakuwa tayari kucheza kwa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo mwalimu atachagua mchezaji mmoja ni Saido Ntibazonkiza, tumekuja naye kwa sababu yeye anakizoea kikosi na tutaanza kumuona yeye katika mechi yetu ya Singida tutakapoenda kucheza na Singida United siku ya tarehe 15 Jumanne, kwa sababu baada ya kumaliza na Mwadui tunakwenda Singida kucheza na Singida United, na baada ya hapo tutakwenda Arusha, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mambo yaende sawa, ili Saido sasa aweze kuonekana rasmi kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa wakazi wa Arusha, wananchi wa Arusha ndio watakaopata bahati hiyo, kwa sababu dirisha litakuwa limefunguliwa na tutakuwa tumekamilisha kila kitu kwa Saido ili aweze kuonekana kuitumikia klabu yake.
Yes, huyo ni Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga akizungumza na Zainab Rajab kuelekea mchezo hapo kesho. Ni Carlinhos pekee ndiye ambaye anakosana kikosi cha wachezaji 24 hao ambao wamesafiri na timu, lakini Saido bado hajapewa kibali kile cha kuanza kufanya kazi kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Yanga kesho anacheza dhidi ya Mwadui ambayo imekuwa haina mwenendo mzuri sana wa upatikanaji wa matokeo, kwa sababu ukiangalia matokeo yao hayajawa mazuri. Takriban game zao 7 za mwisho ambazo Mwadui wamecheza hawajapata ushindi katika mchezo hata mmoja. Wana alama moja tu kati ya michezo 21, katika pointi 21 kati ya michezo hiyo 7 wao wameondoka na alama moja tu, ambapo walitoka sare dhidi ya Ruvu Shooting, sare ya 1-1.
Naam.
Ni game ambayo inawezekana mashabiki wa Yanga wakajiandaa kwa kupata tena ushindi, isipokuwa focus yao inawezekana wakatazama jinsi ambavyo timu inaweza ikacheza, kama mwalimu tayari anaweza kawa ameunganisha na kuona ile soka la kuvutia.
Ushindi.
Focus ya kesho inawezekana ikawa ni game nyepesi.
Hapana game nyepesi na hasa hizi za ligi kuu na hasa aina ya mechi yenyewe, kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia takwimu hizo kuona kwamba Mwadui ni wadhaifu, lakini pia wao wakatumia kama stepping stone kurejesha timu yao kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Na tumekuwa tukizungumza mara kadha timu za mikoani the way ambapo zinaweza zikajitoa kwenye mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, zikiamini kwamba kuna soko la mtu mmoja mmoja, alafu kuna mafanikio ya as a group.
Dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo mechi hizo huwa zinakuwa intact games siku zote, pamoja na ukweli kwamba ukiangalia mwenendo wa Mwadui hauko vizuri. Sasa tukirudi tukaangalia Mwadui, Kaka yangu mwalimu pale, kwa maana Khalid, yes, Alidi, nilimwona anapitia changamoto kadha wa kadhaa katika
Hauko vizuri. Khalid Adam. Kuna game moja nilimwona alikuwa kakaa kwenye benchi baada ya matokeo, kainama, kashika kichwa, timu imetoka, yeye bado kakaa pale pale.
Kakaa anatafakari nini kipo ndani ya timu kwa wakati uliopo, kwa sababu as mwalimu, kama mwalimu yeye kwa muda anatoa material yake vizuri na upokevu wa wanafunzi unaonekana kwamba uko mkubwa, lakini kwenye mazoezi yes.
Nafikiri kwa game na Prison ile. Ilikuwa Sumbawanga ile. Mvua ilikuwa inanyesha hivi.
Ya, tunapokuja kwenye game apati matokeo moja kwa moja, japo morali wa wapambanaji actually uko chini. Unaitizama Mwadui kama taasisi kubwa yenye mzunguko mzuri wa kiuchumi kwa fikra za mtu wa nje, lakini ndani pale hapajakaa vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo tunasema kwamba ili mchezaji aweze kuitumikia timu kwa 100% ina maana lazima awe physical fit as well as mentality, kwa maana utulivu wa kiakili pamoja na umbo lake, katika maumbo yake, yani umbile lake, asiwe na enka inayomuuma, asiwe na nyama zilizochanika, asiwe na muscular problem na vitu kadha wa kadhaa.
Mentality.
Sasa labda ninachoweza kusema ni kwamba kuelekea mchezo huu, pamoja na Young Africans naye amepata fursa ya kuunganisha timu. Kuna kitu toka anapokea Kaze kinakwenda slow ndani ya timu, lakini ndio timu inazidi kuadapt.
Adapt.
Nimeangalia katika mchezo wao wa mwisho pale, pamoja na ukweli kwamba Mkwasa ni surprise sana, kiwango ambacho alicheza dhidi ya Young Africans kilikuwa cha juu sana, si ndivyo? Lakini bado ninachoweza kusema kwamba Young Africans ndio wanaenda wanaunganika angalau, na niliwahi kuzungumza tukiwa kwenye meza hii kwamba kwa mabadiliko ya Kaze na mabadiliko ya Luke Emil itahitaji kuanzia Desemba tunaweza tukaanza kuona kitu kutoka kwa Young Africans, lakini kesho watarajie ushindani mkubwa na mgumu, hasa pia kwa support ya kuanzia kwenye eneo la kiwanja, si ndivyo, na ile spirit ya wachezaji wa Kitanzania wanapoenda kukabiliana na hizi timu.
Kukabiliana na hizi timu. Abisai, kwa upande wa kikosi cha kocha Khalid Adam, kwa jinsi ambavyo Yanga wanacheza, kwa sababu wao ndio ambao wanaonekana kuwa wapo vibaya zaidi, na maana tutazama jinsi gani ambavyo wao wanaweza wakawakabili Yanga. Iwe ni game plan ya aina gani kutoka kwa kocha Khalid Adam?
Yanga wamecheza tofauti kwenye viwanja tofauti. Wakicheza dimba la Mkapa wanatoa taswira ya uchezaji tofauti. Wakicheza viwanja vya away wanabadili game plan. Mpira unakuwa si wa chini sana.
Yeah.
Of course inakuwa mipira mirefu ambayo inahitaji mpinzani naye asiwe mtu wa kucheza hiyo game plan. Sasa Mwadui dimba lake of course inaweza likaruhusu kucheza kwa maana ya CCM Kambarage kwa kiasi fulani.
Sisi leo nimeona malalamiko kuhusu uwanja wa Jamhuri pia.
Uwanja kusema kweli haukuwa wa kuchezeka.
Haukuwa vizuri.
Na nilikuwa namwambia teacher mechi ilivyoanza, Mtibwa aliiweza mechi kwa sababu ni uwanja wake ameuzoea. Alikuwa anacheza long balls sana sana sana. Lakini kipindi cha
Uwanja wa Kambarage nao huwa hautumiki mara nyingi.
pili KMC ndo akaanza kuuzoea na kuanza kuweka mpira chini, lakini ikawa very too late. Na hiyo scenario kwenye mechi ya Mwadui na Yanga. Lakini kwa sababu najua Yanga ni Wakongo, wanafahamu na wamecheza michezo ya away siku nyingi, game plan ya mipira mirefu imewafaa. Walicheza na Mtibwa uwanja huo wa Jamhuri. Game plan ya siku hiyo ilikuwa na Carlinhos ambaye alikuwa amepangwa upande wa kushoto. Mwalimu Juma Mwambusi alisema walifahamu Carlinhos, watu wengi wanajua anaweza nyuma striker mmoja, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ili kumwepusha na hao walinzi walimweka kushoto ambapo anakuwa anapata nafasi ya kupiga mpira mirefu, na ndiye aliibuka shujaa wa kusababisha goli la Lamine Moro kwa kupitia ile kona.
Mpira mirefu.
Kwa hiyo game plan ya dhidi ya Mwadui of course inategemea mipira mirefu zaidi na kucheza pembeni Yanga waweze kucheza. Sasa kumkosa Carlinhos na waza kwamba yupi tena atakuwa anapiga mipira mirefu kwa usahihi kama ambavyo Carlinhos alikuwa akifanya.
Sababu inawezekana uwanja usisupport.
Yes, uwanja usisupport kucheza. Kwa hiyo ni assignment ambayo Cedric Kaze hatujamuona naye akifanya hivyo kwa muda mrefu. Tumeona kwa Zlatko, tunasubiri tuone. Kwa hiyo kwa Mwadui the game plan ambayo itawafaa na wao, kwa sababu wamezoea kucheza hiyo mipira mirefu, itawasaidia na wao, kwa sababu kuweka chini mpira kwenye uwanja ambao hausupport unaweza ukaupoteza, unaweza ukashindwa kuwa comfortable ukapoteza mchezo. Kwa hiyo ni defensive ya timu nzima, kwa sababu Yanga they can push, lakini pia kwenye kucheza hiyo ni mipira mirefu, kwenye set piece wawe bora zaidi, wanaweza wakawamaliza Yanga.
Wanaweza wakawamaliza Yanga huo.